Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mama mzazi wa marehemu Saidi, mwanaume ambaye kaweza kumuua mkewe kwa risasi 7. Sasa mama mzazi wa marehemu Saidi bwana, kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka. So nataka tumsikilize hapa tusikie kitu gani ambacho kakizungumza. Tumsikie hapa mama yake.
Tatu Swayo Goma. Mimi ni mzaliwa naitwa Tatu Swayo Goma. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mara. Mimi ni mama yake na Saidi mzazi. Ndio. Taarifa za msiba nilisikia nikiwa Musoma nimelala. Nikapigiwa simu, ilikuwa ni saa 7 za usiku. Ndio nikapigiwa simu nikaelezwa na mtoto wa kaka yangu yuko kisiwani. Kaniambia wazi kwamba shangazi, umeshasikia nini? Nikasema mimi sijasikia kitu. Akasema basi huku Saidi amempiga mke wake pisto.
Kwa hiyo jamani, huyo aliyempa taarifa kwa mara ya kwanza mama mzazi wa Saidi ni mtoto wa kaka yake. Ndio maana sasa anasema alipigiwa simu akaambiwa shangazi, Saidi huku kampiga mke wake pisto.
Nikamwambia amempiga pisto, tatizo ni nini? Akasema hata na mimi rafiki yake ndiye amenipigia simu. Naona. Sasa baadaye ndio nikaendelea kumuulizia. Akakata simu akaniambia subiria kwanza tujaribu kueleza. Basi nikamuuliza Saidi yuko wapi? Atia Saidi hajulikani yuko wapi, subiri kwanza. Kwa hiyo maelekezo tutayatoa kesho. Basi ndio asubuhi yake nikawa niko pale nyumbani, ndio taarifa zikaja kwamba Saidi wamekuta huko gari na yeye mwenyewe akiwa amejiua. Ndio nikachukua utaratibu, chukua mtoto wa dada yangu na kaka yangu, ndio tukaja moja kwa moja mpaka tukafikia wapi? Pale msibani.
Manake kwa mara ya kwanza kabisa walifikia huyu mama mzazi baada ya kutoka Musoma alifikia pale msibani kwa mwanamke, kwa sababu ndipo msiba kwa mara ya kwanza uliweza kukaa. Huku nyumbani kwa Saidi kulikuwa kumefungwa kwa sababu Saidi kwa mara ya kwanza aliweza kukimbia.
Tulipofikia pale msibani, kwa kweli walinipokea vizuri hao wakulera wangu, wakaniingiza mle ndani, baadaye nikakaa, baadaye nikatoka nje. Ndio jioni mtoto wa kaka yangu akanichukua akanipeleka kule Nyasaka.
Jamani Wakwera, manake hapo ni wale wazazi wa mwanamke. Wale wazazi wa mwanamke. So huyu mama wa mwanaume anasema walimpokea vizuri wakamuingiza ndani, lakini baadaye alifatwa na kaka yake akapelekwa sehemu nyingine ya kwenda kupumzika.
Naam. Mpaka sasa hivi tulikuwa tunatoka kule Nyasaka tunashiriki pale Kilioni, tukitoka pale Kilioni tunarudi kule Nyasaka. Sasa jana ndio nilikuwa pale Kilioni, wakaona kunaambia pale kwamba kijana wangu ameshapatikana ziwani huko amekufa. Ndio nikafanyaje? Wakanichukua pale kama kimya kimya, wakaniambia wazi kwamba twende nyumbani, tutakuja kesho kwenye mazishi.
Kwa waliomchukua kimya kimya ni wale ndugu zake kutoka pale msibani kwa mwanamke, baada ya kupata taarifa kwamba mtoto wao pia ambaye ni mwanaume ameshapatikana na amefariki. Kwa wakaamua kumchukua pale mama kimya kimya, wakampeleka kupumzika mpaka tena kesho yake ili kuja kuendelea na taratibu zingine.
Sasa nilivyofika pale mtoto wa dada yangu ndio akaniambiaje, oh mama, Saidi ameshapatikana amefariki. Wamemkuta wapi? Ziwani. Amefariki. Kwa kweli sikujisikia vizuri. Sema jamani. Sasa tukawa hapo sasa tukasema jamani, sasa mambo ya kukaa hapa kawaida huyo mtu ameshapatikana, ibidi tufanyeje? Twende pale nyumbani. Sasa kuja nyumbani hapa tukakuta wamefunga. Mpaka sasa hivi tuko nje mnavyotuona.
Kwa hiyo baada ya hawa ndugu wa marehemu mwanaume kuwa wamepata taarifa kwamba bwana kijana pia kapatikana kajiua, ikabidi sasa watoke kule kwenye msiba wa mwanamke ambako ndo msiba ulikuwepo kwa mara ya kwanza. Ikabidi wao wajitenge waje huku kwa mwanaume ambapo ni nyumbani sasa kwa Saidi.
ili waje waweke pia msiba kwa sababu kijana amepatikana akajiua. Kwa manake mara ya kwanza walienda kule kwa mwanamke kwa sababu kijana alikuwa kakimbia, lakini sasa baada ya kupatikana kwamba kijana wao pia kafariki, basi ikabidi waje huku nyumbani kwa Saidi ili kuja kuweka pia msiba.
Na kwa nini wamefunga? Labda funguo wameulizia.
Yaani kwa kweli
Lakini sasa walipofika walikuta pamefungwa, so ikabidi wakae nje. Unaona bwana, ndio yuko hapa sasa anajaribu kuelezea hilo tukio jinsi ambavyo lilikuwa.
sijapata.
Wafunga. Na hamjafanya mawasiliano yote kujua?
Wapo wanayefanya vijana mpaka sasa hivi wako huko kwenye mazishi, wakimaliza sasa sijui kinachoendelea ni nini
Unaona, kwa hiyo mpaka sasa hivi manake kuanzia siku ya jana hawajapata kuingia ndani, wamo tu mle ndani ya geti, lakini hawajapata kuingia mle ndani kwa sababu funguo hawana. Kwa hiyo huyu mama anasema vijana wake wengine ndo wako wanafanya utaratibu wa kutafuta funguo ili kuja kuzileta waje wafungue.
kweli, maana huyu mke wake amemuoa mwezi wa 12 tarehe 30, naona. Lakini mimi nilikuwa sijasikia ugomvi wao wote, yaani walikuwa wananisalimia vizuri, wananipigia simu, tunaongea nao. Kwa hiyo ugomvi wao mimi kwa kweli sikuujua, ila tu kuna kipindi kijana wangu aliondoka kwenda wapi kisiwani.
Kwa hiyo mama ameweza kukataa kwamba bwana hawakuwa na ugomvi, walikuwa na watu ambao wanapendana. Kuhusu ugomvi anasema hizo habari alikuwa hajawahi kupatiwa au hajawahi kuletewa kwa sababu pia ndoa yenyewe ilikuwa ni changa sana jamani, miezi 5 manake ugomvi hapa na pale mpaka kufikisha kwa wazazi nadhani ulikuwa bado haujafikia hiyo hatua. Ndio maana mama anasema hakuwa amepata taarifa yoyote kwamba hawa watu wana ugomvi unaendelea ndani ya nyumba.
Alivyorudi ndio akamkuta sijui akaja wakaibiwa humo ndani mwao TV. Ndio sasa akanipigia simu akaniambiaje, mama, mimi nimeibiwa TV, lakini nimetoka kisiwani kuja kuifuatilia. Matokeo yake mimi kuja hapa nyumbani kufika nikakuta nikatoa TV ndogo chumbani kwangu. Ikabidi nifanyeje? Ni tusikilize hapa sebuleni, tukawa tunaangalia angalia TV, lakini moyo ukanituma wazi kwamba toka nje. Nilivyotoka nje, kwa kweli nilikuta pembeni ya geti kulikuwa kuna kitambaa kimefungwa cheupe, yani kimefungwa kama maiti yanavyofungwa ya Waislamu. Baadaye ni kile kitu kawa kinanivuta, kinaniambia wazi kwamba nitoke nje. Sasa tukawa tunavutana vutana, kilivyoniachilia mimi nikapoteza fahamu.
Jamani, hilo ni tukio ambalo analisimulia kwamba liliweza kutokea siku za hivi karibuni tu kwamba bwana yule mwanaume alitoka zake huko visiwani akakuta TV imeibiwa mle ndani lakini kwa baadaye akachukua TV yake akaweka sabreni pale, wakaanza kuwa wanaangalia familia. Alichukua TV yake ya chumbani baada ya sabreni kuwa imeibiwa, na anasema kwamba ulikuwa ni nyakati za usiku, so kuna moyo ukamwambia bwana toka nje. Alipotoka nje akakuta hicho kitambaa ambacho anadai kilikuwa kimefungwa kama maiti. Kwa hiyo ni mambo ya kishirikina hapo manake. Kikawa kinamvuta kwamba toke nje, lakini yeye akawa analazimisha ingie ndani. Mwisho wa siku mpaka jamaa akapoteza fahamu. Mama anaendelea kwa kusimulia, anasema
Nilivyopoteza fahamu, mke wangu akampigia baba yake simu, akamwambia baba, sisi huku tumepata matatizo moja mbili hivyo. Kwa hiyo baba yake muda huo huo akawa ameshapata mganga na kumletea hapa nyumbani, jinsi marehemu Saidi alivyopigia. Sasa kipindi hicho huyo mganga ameshamfanyia madawa,
kwa hiyo baada ya kupata hilo tukio ndo mama anasema alimwambia mke wake, na mke wake akawa amempigia babake mwanamke, manake baba mkwe wake sasa. Akawa yule baba amemletea mganga pale nyumbani wa kumtengenezea maswala kuhusiana na hilo tatizo ili liweze kukaa sawa.
amesha pona. Naona ndio sasa asubuhi yake akanipigia hiyo simu akana kunieleza hivyo.
Jamani, tuendelee na part 2 soon tu.